Thibitisho huo sasa. Bei mpya.
Mkuu aje aone bei hapa. Njoo tangazo la bei. Naona jamani bei hiyo. Shilingi 1000 na 3000. Kwa hiyo tunapozungumza watoto wetu wako kwenye hatari ya kuangamia, ndio hii. Hii ni hela ambayo tunawapa wanafunzi ya kwenda shule. Sasa anabana hela, anakuja anakamatwa nao wadada, anaachia hela hapa. Anapata maradhi, kizazi kinaangamia.
Hamna mtu mwenye nguvu akunje.
Tukazungumza nao, tukawaambia operation tuliyoanza Mwananyamala inaendelea pia kwenye maeneo yao. Kwa maana hapa ndio uwanja wa Fisi, eneo ambalo ndio danguro kongwe nadhani kwa Dar es Salaam na ndio danguro kongwe Tanzania. Hili limeanza kuliko madanguro yote. Tukiwauliza hapa wanasema lina pengine lina umri wa zaidi ya miaka hata 50. Lakini tumefika mahala tumesema hakuna linaloshindikana kama viongozi wote tutashikamana na tutakuwa kitu kimoja kusema hatukubaliani na machafu yanayotokea. Kwa hiyo jana baada ya kukutana nao tumezungumza nao na tukawaambia dhamira yetu iko pale pale kuhakikisha madanguro yote yanaondoka. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia iko tayari kuwawezesha, kuwasaidia wale wote ambao wako tayari kusaidiwa. Kuna mikopo ya 10%, 4% vijana, 4% kina mama na 2% watu wasiojiweza, walemavu. Kwa nini wewe kama ni mwanamama, wewe kama ni kijana una nguvu, usije kuchukua mikopo ukafanya biashara halali baada ya biashara hii ambayo inatweza utu wa mwanadamu, utu wa mwanamke? Kwa hiyo wenye madanguro jana walituelewa. Wakasema hawasubiri kupewa siku 7 wala wiki 2. Wanaanza kuvunja jana ile ile. Tunashukuru Mungu leo tumekuja hapa tumeshuhudia wale wote waliokuwa wanafanya biashara hatujawakuta. Madanguro yameanza kuvunjwa, wameanza kuvunja wenyewe bila nguvu ya serikali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama meya wa manispaa ya Kinondoni niwapongeze sana wenye madanguro kwa hatua hiyo waliochukua. Lakini niwaombe na wananchi wa Tandale hapa uwanja wa Fisi, jamani, biashara ziko nyingi. Hii sio biashara. Hii ni biashara ambayo inaendelea kutuumiza, inatuua na tutapotea. Tukileta vipimo hapa tukipimana, nadhani wengi tutakuwa tumeshaathirika kwa njia moja ama nyingine. Ninyi ni mashuhuda, mmeona. Lipo tangazo pale tumeshuhudia linasema ngono hapa inauzwa kati ya shilingi 1000 na 3000. Je, watoto wetu wa shule wako salama? Hizo ndio nauli tunazo hapa kwenda nazo shuleni. Ina maana wakizikaa nazo wakija hapa wanapata huduma. Wakirudi kule unashangaa mtoto amefikisha miaka 18 anaumwa. Amepata wapi maradhi? Kumbe maradhi amekuja kuyachukua katika maeneo kama haya. Lakini angalieni hivi vyumba. Hivi vyumba kweli vinafaa kwa mwanadamu kushiriki hata hilo tendo la ndoa humu ndani? Havina hewa. Ina maana ukiingia tu kwenye hivi vyumba tayari ni maradhi moja kwa moja. Kwa hiyo niwapongeze ndugu yangu fundi, nani amekupa kazi? Ni mwenye nyumba. Mwenye nyumba. Sisi tutapita kuja kuangalia zoezi hili linaendeleaje. Tumesema hapa mkuu wa wilaya baadaye atatangaza na wapa siku ngapi. Lakini tutapita tena kuja kuangalia mmetekeleza. Kama hamtatekeleza, ina maana sasa serikali itachukua hatua kama ambavyo tumechukua kule Mwananyamala. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo naomba mwana Tandale uwanja wa Fisi mjipigie makofi kwamba madanguro sasa.
Tunapoteza mwelekeo hata wa familia zetu. Uwanja wa Fisi ni sehemu ambayo vijana, watoto hawaishi vizuri kifupi, kwa sababu kulingana na tabia zilizoko hapa. Kwa hiyo mheshimiwa alivyofanya hivi kidogo inasaidia watu tutaishi vizuri. Naitwa Kenneth.
Naipongeza serikali jinsi alivyochukua hivi, kwa sababu alizidi, maradhi yamezidi siku hizi. Kwa hiyo ndio naipongeza serikali.
Nimekuja hapa nimeitwa fundi, nikaambiwa kuna madanguro umekuja kujenga hapa. Nimekuja kuziba milango, naambiwa kuna operation imetokea, sehemu mbalimbali, na mimi nikaitwa kwamba nije nijenge hapa.
Mwenye nyumba akuelekeza ufanye nini hapa?
Naam.
Mwenye nyumba akuelekeze ushamaliza kuziba, nini ambacho kinaendelea?
Akinaendelea, mimi naendelea kujenga, ndo mkaona nyinyi nimekuja kujenga hapa.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya?